Makosa yote ya kibiashara tuliyowahi kufanya yanateketea. Kila kosa la kibiashara tulilowahi kulifanya leo ni mwisho wa. Tunakwenda kuibua biashara mpya yenye nguvu. Mke anachanganyikiwa, jamaa akamtuliza, akamtuliza, kiwanda kikaungua kikaisha. Kwisha kabisa. Yule jamaa akaanza, ingekuwa ni mbongo yamemkuta hayo. Mtakuta katundikiwa drip moja ya maji, nyingine B complex. Sasa sikia hii. Shetani amekopi na kupesti kwa Mungu, lazima ujue hili. Kila kitu anachokifanya amekopi. Kwa hiyo hata wakati mwingine watu wakisema, mbona amefanya hivi, sema hakuna kipya, amekopi, hana cha kwake. Mfumo wa kiutawala ameiga wa Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe alihitaji aitwe nani? Mungu. Na kweli Yesu alivyokuja akamtaja, akasema yeye ni Mungu wa dunia hii. Anamtaja kabisa. Alitaka hicho cheo, lakini hawezi kumaintain status. Kwa hiyo kila kitu ameiga. Sasa anasema katika kushindana kwetu sisi, unashindana na aina mbalimbali za nguvu za giza ambazo zimepangana. Anasema kundi la kwanza ni watu gani? Turudi pale kwenye 12, 6:12. Niliwaambia muandike 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kategori ya kwanza ni nini? Falme. Alafu anasema ni juu ya mamlaka. Mamlaka, juu ya wakuu, juu ya majeshi. Umeona hayo makundi? Yako makundi mangapi? Haya, tuanze la kwanza. La kwanza ni nini? La pili ni nini? La tatu. Alafu ni tofauti, ni kategori tofauti kabisa. Sasa angalia hivi. Hii ukiichunguza ipo katika ulimwengu wa Mungu pia wa kiroho. Hata Mungu naye majeshi yake ameyapanga. Yamepangwa. Mungu yuko systematic kweli kweli. Ameyapanga vizuri kabisa. Hata majeshi yetu ya kawaida si yana kategori zake. Ngoja nione kama mnajua mpangilio wa majeshi yenu kidogo. Wanajeshi mnyamaze kimya mlioko hapa, msije mkajibu. Renki ya juu kabisa kwenye jeshi ni nini? Kristo wa neema yote. Wanajeshi wakae kimya, masharti yao. Nini masharti yangu hayo? Nataka nione raia. Renki ya juu kabisa. Ni jenerali. Mmepata. Huyo aliyesema hivyo amepata. Anayetoa komandi ya kwamba nchi iingie vitani ni nani? Ndivyo inavyokuwa hivyo. Ndivyo utakuja itafuata hapo sasa. Japo mwenye ujuzi wa kijeshi ni mkuu wa nini? Ndiye ana ujuzi mkubwa wa kijeshi, mkubwa kabisa kuliko hata amiri jeshi. Sasa iko hivi. Ukienda katika ulimwengu wa kiroho wa Mungu, malaika wamepangwa katika makundi. Sio malaika wote wenye nguvu sawa na vyeo sawa. Viko tofauti. Aliyekuja kuonana na Yoshua alikuwa amiri jeshi. Mnamkumbuka vizuri? Yani ndiye anayetoa command. Akashuka mwenyewe. Yoshua alivyomuona tu namna hii, alifikiri ni adui. Akamuuliza swali, je, upande wetu au upande wa adui zetu? Mnaosoma lugha ya mkoloni ametumia, inategemea na version unayosoma. Lakini ukiangalia King James kama sijakosea ametumia neno nay. Ukiangalia mwingine anasema neither. Yaani kwa lugha rahisi nataka kusema hivi, siko upande, yani kwa adui zenu simo na kwenu simo. Ndio sababu nikamwambia katika hii vita ya kiroho, ukiona Mungu anaingia kupigana, hakutetei wewe, anajitetea yeye.
Mungu ajitetee? Ni kwa sababu wewe umeumbwa kwa sura yake, wewe ni wa kwake. Mungu ana makusudi na wewe. Adui anahitaji ya kuharibu wewe ili amharibu Mungu. Ndio maana Mungu anaingilia vita. Ukijua hili utalala usingizi, wala hutakuwa na pressure. Na siku zote nikifundisha hapa, ninyi ambao mnafuatilia na wote mlioko hapa, huwa napenda kusema hii. Ninapofundisha hivi, usije ukaona kama mimi niko tofauti na nyie. Kama kuna mapambano ambayo unapitia, na mimi napitia. Kama una stress, na mimi nina stress pia. Lakini nimejifunza kuzipeleka kwa anayehusika. Haleluya. Haleluya. Yaani mimi na Mungu ukuta tunaongea, unaweza ukasema huyu mchungaji hivi kweli yuko sawa sawa kweli? Maana kama kuna eneo mimi sijamuelewa, simfanyii Mungu unafiki. Kwamba eti Mungu kwa kweli najua tu una nguvu zote, namwambia straight, kwa kweli hili umetenda au umeliruhusu, lakini sikuelewi una mpango gani. Juzi yule msanii, kuna msanii mmoja alimtukana Mungu. Mtu mmoja akaniambia, "Pastor, hili unalisemaje?" Nikamwambia huyu Mungu ni complicated kuliko mnavyofikiria nyinyi. Mnaweza huku mkasema huyo msanii afe. Ukimuuliza Mungu, Mungu anasema, "Hey, mwanangu kweli ananifanyia hivi." Sasa hamna mchungaji, mnapunguza uzito wa heshima ya Mungu. Nikamwambia haya haya, subiri na mimi nikuulize swali. Mwanao akikutukana unamchinja? Sasa hapana. Nikamwambia kama wewe una upendo kiasi hiki, je huyo? Haleluya. Haleluya. Siwezi kusema kila kitu, lakini niseme tu juu juu hili. Kuna wakati Mungu alinipigania jambo ambalo kwangu lilikuwa ni zito, gumu kweli kweli, ambalo kwenye akili yangu niliamini kwamba Mungu hawezi kunitetea katika hilo kabisa. Nikasema hii imenizidi nguvu, nikatulia kabisa kabisa kabisa. Na nikwambie kuna wakati Mungu anakupigania hata kama hujaomba, mpaka uyapitie ndipo utanielewa. Kwa sababu kwa stress niliyokuwa nayo hata kuomba sikuomba, nikabakia tu kumwambia Mungu najua hapa hakuna namna kabisa. Lakini Mungu akanipigania kwa muujiza mkubwa kabisa. Baadaye ilibidi nimuulize, mbona umenitetea kiasi hiki? Akaniambia nilikuwa sikutetei wewe, nilikuwa napigania jina langu. Haleluya. Haleluya. Sasa hayo makundi yote ambayo unayaona ya wafalme ameiga upande ule mwingine. Wakati Danieli ameomba kwa ajili ya taifa la Israel, malaika alitumwa kumletea majibu. Mnakumbuka vizuri? Tuko sawa sawa au ninazidi kuwachanganya? Malaika alifanya nini? Alitumwa. Alivyoshuka yule malaika pale, anamwambia, Danieli upendwae, siku ile tu ulipotia moyoni mwako nia ya kuomba, anasema majibu yalitolewa siku hiyo hiyo. Lakini wakati ninakuletea, mkuu wa Uajemi akanizuia. Nimepambana naye kwa muda wa siku 21. Anasema hata hivyo, katika hao wakuu wa mbele, mmoja wao akaja kunisaidia. Nisikilize vizuri hapa. Anasema na hata hivyo nimemwacha na wakuu wa Uajemi. Kasome vizuri. Ametumia neno la kwanza mkuu wa Uajemi, lakini kwenye story akasema wakuu wa Uajemi, wafalme. Anaposema wafalme wakuu, hana maana ya kwamba labda alikuwa anamaanisha mfalme wa Uajemi ndiye aliyepaa akaenda kumzuia. Hapana, anamaanisha katika kila nchi, kila taifa, jinsi palivyo na roho wa Mungu kwenye taifa hilo, kunakuwa na roho wa shetani anayehitaji kulitawala taifa hilo. Kama unanielewa nipungie mkono. Ukihama kwenye taifa, utaenda kwenye wilaya, utashuka taratibu mpaka chini kabisa. Ndio sababu ninyi ambao mnamjua Mungu, ambao mmepewa nafasi na vyeo katika serikali, Katika mashirika. Nimesema unapokalia kile kiti pale, lazima ujue unamwakilisha nani. Mungu atusaidie sana. Ndiyo maana wakati wa uchaguzi mkiambiwa tuombee uchaguzi, wengi wanasema tuombee tu uchaguzi kwa kawaida, tuombee uchaguzi pawe na amani. Ni zaidi ya kuombea uchaguzi. Maana yake ni kwamba tuna watu wanakwenda katika kugombania nafasi za kisiasa, lakini walienda kupata nguvu kwa waganga. Atakapopata ule, kama ni ubunge, udiwani, chochote kile, ataiwakilisha na kuitetea nguvu iliyompa madaraka. Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa. Inaingia akilini hiyo sasa eh? Haleluya. Ndivyo ilivyo. Zipo kwenye kategori nyingi. Sasa sikia, malaika wa Mungu pia wana kategori zao kama nilivyosema. Nilikuta mtu mmoja kwenye maombi anaomba, anakemea pepo, anaomba anasema, "Ee Mungu, Mtume Gabrieli." Nikamtazama nikasema, hivi wewe Gabrieli anatumwa kwenye vitu vidogo vya namna hii? Gabrieli, kwanza unamjua Gabrieli wewe? Ndugu zetu Waislamu wanamuita Jibrili alayhi salam, ambaye wakimsimulia katika hadithi wanasema kutoka tu kwenye ulimi hadi kwenye koromeo la Jibrili ni mausiku sijui 90 sijui mangapi huko, mausiku mengi ya kutosha. Hiyo ni kutoka tu hadi kwenye koromeo. Hizo ni hadithi hizo. Hey. Muulize Zekaria atakusimulia. Ameingia kwenye ibada akatumwa Gabrieli kumletea majibu. Na Gabrieli hatumwi kwenye matukio ovyo ovyo. Ni matukio special yenye taarifa maalum. Hata hapa tulipo tuna malaika wengi wako hapa. Wengi. Na kuna baadhi ya malaika wewe una mafunuo mengi kuliko wao. Ila wako hapa na wanakutumikia. Ila wakiuliza mafunuo fulani wanasema muulizeni. Ni ngumu kuimeza hii lakini utanielewa mbele ya safari. Zekaria si akabishana akamwambia mke wako atapata mimba. Akamwambia ha? Na umri wake wote mzee. Sikia yule malaika alivyotoa introduction. Akasema mimi ni Gabriel, nisimamae mbele za Bwana. Ile sentence usikimbie. Biblia ukisoma usisome ukiwa una haraka. Nenda taratibu. Ukisikia mimi ni Gabriel, ukisikia mtu anajiintroduce ujue kuna kitu anajibu. Haleluya. Haiwezekani tu nisimame hapa niambie mimi ni Mbaga. Ina maana kuna mtu amejitangaza Mbaga mwingine hapo. Kwa hiyo natetea territory. Sasa mimi ni Gabriel nisimamae. Yaani kwa lugha nyingine, malaika wako wengi. Kuna malaika tangu waumbwe mpaka sasa hivi huenda hawajasogea hata karibu kwenye kiti cha nini? Cha enzi pale. Kwa hiyo wao wakipata information, wanapata information ambayo tunaita ni second hand. Walisikia malaika mmoja akimsimulia mwenzake na mwingine akamsimulia mwenzake, afu anamuuliza unasemaje? Asema anasema malaika fulani kwamba eti Mungu anasema kwamba anataka atume nguvu ya uzalishaji kwa Elizabeth. Anamjibu anasema mimi ni Gabriel. Yaani kwa lugha nyingine nataka kusema ninachokuambia sijakisikia kwa mtu mwingine, kimetoka kwa mzee mwenyewe. Sasa kwa sababu unabishana na mimi, utakuwa bubu hadi mtoto atakapozaliwa. Ndume ikamaliza ibada ikatoka. Zekaria, habari za huko? Bwana, nini kimekupata mzee? Napiga picha ya kibinadamu, makuhani na vikanzu vyao na vibarakashia vya Kiyahudi wanamzunguka. Halafu anawapa ishara, anambia malaika amefanya nini?
Usije ukashangaa siku, unajua aliyefaulu zoezi ni Mariam mama yake Yesu. Alivyotokewa tu upewe ile salamu. Baba, inawezekanaje neno hili? Yaani utatumia njia gani? Neno la Kiyunani lilotumika pale ilikuwa sio la kipinzani, ilikuwa ni la maelezo kwamba hapa nilipo sijui mume. Itakuwa kuwaje? Nataka unipe, yani nimekubali lakini nataka maelezo. Kaambiwa tu nguvu za aliye juu zitakujia juu yako, utapata mimba, kitakachozaliwa ni kitakatifu. Sikia maneno yake, anasema na iwe kama Bwana alivyofanya nini? Bisha uone. Tuje kwenye upande wa pili sasa. Unapokuja kupambana na nguvu za giza sasa, ziko kwenye category. Kuna nguvu za giza ambazo hazina mpango na wewe, maana wewe sio threat kwao. Yaani hata ukikatiza hapo ukipita, hata hawana habari. Maana wewe sio tishio kwao. Lakini kuna nyingine ukatiza tu unakuwa makini, sema huyu aliyepita hapa ni mwanajeshi wa nyota fulani, lazima tujipange. Wanakutazama sema huyu ni komando, lazima atumie askari wa kutosha. Ndio sababu katika mashambulizi ya kiroho hayafanani. Mungu akusaidie uweze kuelewa hili. Hayafanani. Mnakumbuka yule mtoto ambaye alikuwa na kifafa akapelekwa kwa wanafunzi wa Yesu? Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakashindwa kumtoa yule pepo. Baadaye Yesu akaja. Yesu alipokuja akasema mleteni kwangu. Akaletwa. Akamuuliza mzazi, amekuwa hivi tangu lini? Akasema tangu utoto. Tuko sawa sawa? Tangu utoto. Yesu alivyoona umati wa watu unakuja, akamkemea. Alivyomkemea akawa vizuri. Safari ya Yesu kutoka pale, haongei na wanafunzi wake, kila mmoja amenyamaza. Hujanielewa? Ukitaka unielewe hiki ninachokisema, nenda na mumeo safari, umwelekeze njia abishe, alafu apotee. Akipotea sasa afuate ile njia yako, hamuongei. Mtaenda tu hapo ni kimya kimya, maana wanaume hawataki kushindwa. Wanatembea tu, wanatembea. Mwanafunzi mmoja nahisi, mimi nahisi huenda kawa ni Petro, kama sio Petro atakuwa ni Yohana. Wale wana wa ngurumo walikuwa na maneno sana. Akasema, Bwana, mbona sisi hatukuweza? Yesu akamwambia, aina hii. Nenda kaangalia lugha ya mkoloni, inasema of this kind. Aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kufanya nini? Swali lilikuwa mbona sisi hatukuweza? Anasema aina hii. Nenda kaangalie mwandishi mwingine kwenye story hiyo hiyo, anasema mlikosa imani. Kwa nini? Anasema mlikosa imani. Mwingine anasema aina hii haiwezekani. Wengi wanaposikia isipokuwa kwa kufunga na kuomba, wanadhani ni kufunga tu, kutokula. Nenda kaangalie dhana yote ya kufunga sio kuacha kula peke yake. Anatuambia Ezra na kina Nehemia vizuri, anasema nasi tukafunga ili kujinyenyekeza. Nisikie, nguvu za Mungu zipo, hazijawahi kupungua hata siku moja. Tangu zishushwe zipo. Tatizo ni kibebeo cha hizo nguvu ambacho ni wewe na mimi. Kikiwa kimejaa kiburi, nguvu hazipati pa kukaa. Kwa inabidi upunguze vitu ndipo uweze kubeba nguvu za Mungu. Kama hujanielewa sema rudia. Wewe umeenda kuchota mahindi, alafu mfuko wako, gunia lako umejaza magunzi, alafu umeambia mahindi ni gunia zima. Kama una akili timamu itakubidi umwage magunzi kwanza. Tuko sawa sawa? Ukimwaga ndipo unaweka kitu gani?
Nguvu za Mungu zipo. Anapoambia aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yaani kwa lugha nyingine nataka kuambia hivi, ninyi ndani yenu kiburi kimejaa. Mlikuwa mnashindana nani awe mkubwa. Kwa hiyo sehemu ya kuweka nguvu zangu ili zianze kufanya kazi sioni. Ndio maana nyie mkashindwa. Naomba Mungu akusaidie uelewe hiki kinachokwenda kukifanya. Baadhi ya mambo yenu yamekwama kwa sababu ya nguvu mnazopambana nazo ni kubwa kuliko aina ya nguvu mnayotumia kupiga. Kwa hiyo inakubidi uingie kwenye maombi ya kufunga. Na sio kila kitu cha kufunga. Unaweza kusema pasa, nitajuaje kwamba hiki kinataka kufunga? Angalia jinsi ambavyo mashambulizi yanakuja. Hata kwenye Biblia tunapokuja kwenye maombi ya uponyaji, Yakobo anaelekeza vizuri, anasema mtu wa kwenu hawezi na aombe. Kwa kabla ya kwenda kusema jamani mzee wa kanisa naomba mniombee, mchungaji naomba uniombee, anasema cha kwanza omba, kwa sababu huenda ni ka design kadogo, ukiomba itafanya nini? Alafu ndipo mwishoni kabisa anasema kama huyu mtu anaonekana kwamba hawezi kabisa, amejaribu hizi njia imeshindikana, maana mojawapo ni kuimba zaburi. Haleluya. Zote zimeshindikana, sema ndipo na waite wazee nao wampake mafuta kwa jina la nani? La Bwana. Anasema hata kama ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ndio maana kwenye kanisa la Sabato huwezi kuona huduma ya mafuta ni ovyo ovyo, kwamba tunakuja kutangaza jamani, Jumamosi ijayo upako. Ni kwa sababu kwa mujibu wa Biblia ile huduma ina stage zake. Na wazee wa kanisa kwenye kitabu chao kinaitwa Mwongozo wa Wazee, kuna mwongozo unaelezea mtu apakwe mafuta namna gani. Wazee wanajiweka wakfu. Kwa nini wanajiweka wakfu? Ni kwa sababu familia inayoita kwamba jamani, tuna mgonjwa hapa nyumbani, tunaomba mje mumpake mafuta. Maana yake ni kwamba familia inasema tumejaribu njia zote, imefanya nini? Imeshindikana. Hili jeshi huenda ni kubwa. Kwa hiyo maaskari hawa wanajiweka wakfu kwa Bwana, wanakuwa sawa, wanakwenda pale, wakifika wanafanya ibada, wanampaka mafuta mgonjwa, wanapaka mafuta. Wakimaliza kupaka mafuta, anasema waondoke eneo hilo. Sio wanapaka mafuta alafu wanaambia kuna uji hapa, sema leta tugonge, leta leta leta. Waondoke hilo eneo. Na wengi wamefasiri vibaya huduma hii, wakidhani ya kwamba eti mtu anapakwa ili afe vizuri. Nenda kaangalie Biblia, haijasema hivyo. Inasema na kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa. Haleluya. Nawapa tena nyingine wasaidie. Situishie hapa. Wakati Petro amekamatwa, mnajua ile ilikuwa ni vita ya kiroho, eh? Walimkamata Yakobo wakamuua, kanisa likanyamaza. Walipokuja wakamkamata na Petro, kanisa likasema awamu hii hatunyamazi. Tumejua hii ni vita ya nini? Ya kiroho. Wakaingia kuomba. Wakati wanaomba ndipo Mungu akasema hapa inabidi nimtume yule malaika. Haleluya. Malaika akashuka. Kwa sababu anafahamika mpaka viumbe. Yaani hii meza hii. Nyie mnaweza msimjue. Ikibweta akishuka Gabrieli hapa kinamjua. Ile tu ameshuka pop. Bawaba zote zinaachia, zinamuelewa, zinampa saluti. Mlango unafunguka, anaingia, anaingia mpaka kafika kule alipo nani? Petro. Sasa Petro si ni mzee wa maono? Huwa mara nyingi anaona maono. Akaguswa. Alivyoamka namna hii, akambia twende. Kamba zote zikaachia, vaa viatu tuondoke. Kufika hivi milango yote iko wazi. Mwanaume akaendelea na safari. Kufika njiani, malaika akamwambia mimi naenda zangu. Wewe nenda.
Kasome vizuri. Yeye akadhani anaona nini? Kuna siku utatendewa muujiza mpaka utafikiri unaota. Hata kwenye kanisa huwa kuna kitu mimi nawaambieni, hatujatumia nguvu tuliopewa inavyotakiwa. Na hapa mnisikilize, na ikiwezekana mnaoweza, wale ambao mko kwenye level ya maamuzi, na maanisha wazee wa makanisa, mabaraza ya kanisa, ifikie kiwango mtumie hii nguvu, kwa sababu imekaa bila kutumika. Nakupa mfano. Inatokea chuo kimoja kinaamua kusitisha watu wetu wasifanye mitihani kwa sababu ya imani. Umenielewa vizuri hapo? Wanaweka mitihani siku ya ibada kabisa, kwa makusudi kabisa, kwa makusudi kabisa. Alafu nyie mnakuja kuambiwa habari hiyo, mnapoambiwa mnasema tu basi tuombe. Simple namna hiyo. Sio rahisi hivyo. Kanisa likae chini lifunge kwamba Bwana, kama katika hicho chuo kuna mkuu wa chuo ambaye anapingana na ibada ya kwako, hataki uabudiwe, hataki kuleta uhuru wa dini, aondoke kwa jina la Yesu. Ni rahisi namna hiyo, na ataondoka. Wewe mkuu wa chuo ambao kwenye level ya maamuzi, heshimu dini zote na madhehebu yote. Wakikwambia walokole tunataka kufanya ibada, tunakwenda kufanya ibada, watengenezee mazingira ya ibada. Wakikwambia Waluteri, watengenezee mazingira ya ibada. Wakikwambia Wasabato, tengeneza mazingira ya ibada. Hawa waombaji kwenye chuo ndio wanaosaidia amani iwepo chuoni. Mpaka kuna saa unajiuliza, sema hivi, wangesikia panauzwa bangi ungejisikiaje? Unasikia watu wanaomba, unawafukuza shule. Je, ukisikia wanauza bangi au pombe? Yaani anayeomba anafukuzwa shule. Umenielewa vizuri eh? Anayevuta bangi na anafanya nini? Kuna tofauti gani hapa? Kanisa lifikie hatua litumie nguvu yake. Niongee na hili tena. Mwenzetu ndani ya kanisa kwa mfano, unaweza kukuta kwamba kuna mtoto katika kanisa letu wa familia moja. Na hiki ndicho Mungu atusaidie kiondoke. Unajua tuna tabia ya utengano, yani unamuona mtoto wa fulani ni wa fulani. Lakini kiukweli sisi ni wamoja katika Kristo Yesu. Wote sisi hapa ni ndugu moja. Mtoto wa fulani amepitia changamoto kubwa. Mwingine mpaka amedrop shule. Tuko hapo tunaangalia tu, tunatazama tu, tuko hapo tunaangalia tu, na tunaanza kujadili tu, fulani mtoto wake anaumwa sana, ameshindwa hata kuendelea na masomo. Sio muda wa kujadili, ni muda wa kuitana kanisani na kusema jamani, ameumwa, ameshindwa kwenda shule, ndio tukutane Jumapili moja, tukutane Jumamosi moja, tukutane Jumatano moja, tukutane Jumanne moja, wote tufunge na kuomba asubuhi mpaka jioni, huyu mtoto apone arudi shule. Fanyeni hivi, mtaniambia. Kwa sababu kuna watoto wengine wanapambana na nguvu kubwa, kwa kuwa zile nguvu za adui zimeanza kuona wanakwenda kuwa nani baadaye. Kwa hiyo ndio maana anaanza kushambulia, anaanza kushambulia. Na sisi tunakaa na kujadili, na unakuta kuna mijadala mingine unaisikiliza mpaka unaogopa. Unasema hivi askari wa Mungu wako serious na hii vita au wanaelewa kinachoendelea? Unakuta viringe vimekaa kwa sababu mtoto wa fulani amepagawa na pepo. Badala ya kuingia kwenye maombi tunaanza kusema mzazi wake alikosea wapi? Si ndio hivyo tunaofanya hivyo eh? Au alienda kwa waganga. Tena itokee unafanya biashara ndio kabisa wamemtoa nini? Wakati mwenzako naye anahangaika, asema nitatokaje kwenye hili giza? Watu wanakosa ujasiri. Kwa mfano, mtu anapitia changamoto ya kibiashara, anashambuliwa. Nilitamani sana mzee wa kanisa, ni kwa sababu tu nilijisahau kidogo. Nilitamani tuje na kitabu cha mashauri juu ya uwakili hapa. Tungesoma ndoto moja ya Ellen White aliyoonyeshwa. Alipelekwa katika roho, akaona kikao cha Lucifer Na malaika zake wakijadiliana dhidi ya watu wa Mungu wanaofanya biashara, ambao wanaingiza fedha kiuchumi vizuri, wako vizuri kiuchumi. Wakajadiliana, akasema tufanyeje? Wakakaa na mikakati yao, wakasema kundi la kwanza tuwafanye kuwa wachoyo, wasitoe zaka na sadaka, maana wakitoa wanauathiri ufalme wetu. Umeisikia vizuri hiyo? Kundi lingine wakasema twende sasa tukashambulie hawa ambao tutawaachia mali zao, wataendelea kuwa na mali zao kama kawaida, lakini wakisikia matoleo waambie watafilisika, waambie wataishiwa, wajaze uchoyo. Anasema lakini kundi lingine hao tusiwape mali, tuhakikishe tunashambulia biashara zao, wafilisike kabisa. Ndio sababu wakati mwingine kuna mambo nayaona mpaka natoa machozi, nasema hivi hawa Kristo wanaelewa? Mwenzenu alikuwa level ya juu fulani vya kibiashara, iwe ni mkulima, iwe vyovyote vile, au ni kazi. Wakati akiwa kwenye cheo, kwenye hiyo kazi, alikuwa anachanga mabati ya kanisa, alikuwa analeta mifuko ya simenti kanisani.